Friends, assalamu alaikum. Karibuni tena kwenye channel yangu Cook with Mamu Miya J. Na leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika viazi vya tamu ama viazi vya kinyamwezi ama kwa Kiingereza sweet potatoes. Leo nimetayarisha sweet potato na kasamaki kangu hapo kwa kando. Hivi ni viazi vya tamu na ni vitamu sana vyenyewe. Okay, so tuende kupika pishi letu la leo. Karibuni sana, tupike mpaka mwisho. Na hapa niko na viazi vyangu vya tamu, sweet potatoes. Niko na viazi vyangu vinne, lakini ni vikubwa, size nzuri. So nitaanza kuviambua maganda, nitaanza kuvipeel the skin, shambue maganda kwanza, nivisafishe, kisha ndo tuendelee na step nyingine. Nimeanza kuvishambua na siku hii nilikuwa lazy kusema la kweli. Imagine nashambua viazi huku nimekaa kwa stuli kabisa, nimekaa kabisa. I was lazy this day. So yes, tushambue viazi vyetu tuvitayarishe tayari kwenda kuvipika. Okay, nimevishambua vizuri, vyenyewe ni vizuri, vinakaa fresh, colorful, vina color nzuri. Na sasa nimemaliza kuvitayarisha viazi vyangu, nimevishambua maganda vizuri, nimeviosha, ni visafi vizuri. Nitavikatakata hapo mapande mapande, lakini usikate vipande vidogo vidogo sana, kata vikubwa kiasi. Twende tukaanze kuvipika. Na sasa hapa nimetayarisha viazi vyangu, ni visafi, nimeviosha vizuri, nimetayarisha sufuria yangu nzuri. Hapa niko na tui la nazi jepesi vikombe 2, na nimeweka tayari kabisa lile tui zito la kwanza, nimeliweka kwa jiko, nitaka kulianza kulipika, na kisha nitatumia sukari kwa hivi viazi. So hapo nimevipanga vizuri. Naona sasa natia sukari. Hii sukari ni vijiko 4.5 vya chakula, na nitaweka pia iliki kijiko kimoja ama zaidi. Mimi nimeongeza, tatia iliki unavyopenda. Mimi napenda hivi viazi vikiwa na iliki nyingi ni vizuri zaidi.
Oh my. Up?
So tanyunyiza iliki kama hivyo. Nitaongeza na lile tui lile la mpili lile la majimaji, nitaongeza kama hivyo vikombe 2, lakini itategemea na viazi vyako, kama ni vingi utaongeza tui.
So up? Yeah. Alaban? Coconut milk. Oh,
Okay. Sasa hapa tutaenda kuvibandika sasa, tuanze kuvipika. Na hapo utaona kasufuria kadogo nimeweka tui lile zito, lile tui la kwanza sasa ndo tulipike liive, tutaliweka kwa juu hili. Okay, ulikoroge koroge na moto pia, usipike na moto mkubwa ili viazi visungue. Viazi vya sukari pika na moto mdogo mdogo, kwa sababu moto ukiwa mkubwa ile sukari itashika chini alafu vitaungua. Na hilo tui koroge koroge hivyo ili lisikatike. Okay, viazi vya Kimombasa. Haya ni mapishi ya Mombasa kwetu, tunapenda sana hivi viazi vya nazi, mbaazi za nazi, maharagwe ya nazi, chapati nao also za nazi. Okay, so hapo chungu chetu tunaona kinaendelea kuchemka vizuri, tui limeanza kushikana na viazi nimefunika kwa upande kidogo ili usifunike kabisa vikafurika na vika overflow vikamwaika ile tui. Funika kwa upande kidogo kama hivyo. Okay, na tui likoroge koroge. Na sasa hapa tumeona maji yale ya kwanza, ile tui ya kwanza imepungua yote. Sasa tumeongezea tui lile tulolipika, tutaliongezea nusu. Hatutolimaliza lote, tutaliongezea nusu. Na pia usiviache viazi vikakauka sana, kwa sababu wajua hii ni sukari, utakapoepua ukiiweka itapoa, itazidi kuvutana, itazidi kuwa nzuri sticky. Okay? Sasa na lile tui tuendelea kulipika liwe zito, lishikane. Hili ndo lile la juu, ukiona ile white white juu ndo tui hili la mwisho. Okay, sasa hapo tumetia lile tui zito kwanza, tumeongeza, tutapika tena tui letu hili.
Uliweke kando, lipozepoze kidogo. Okay, na sasa hapa tutamalizia tui lile jengine. Unaona sasa viazi vimekauka vizuri maji, lakini usikaushe maji yote. Hii sasa ni ile utamu wa sukari, ni ile rojo la tui na sukari na iliki ile imeshikamana. Okay, sasa utanyunyiza tui lile zito ulopika kama hivi unavyoona. Okay, usije ukasema sikuambia umpika masaa mangapi, kwa sababu ni viazi, wewe mwenyewe waangalia. Okay, maji yakipungua waongeza tui. Na sasa hapa wapenzi, pishi letu la leo liko tayari. Tafuta mwiko mzuri ambao utapakua bila kuvurujua viazi, kwa sababu ukipakua na mwiko ambao si mzuri utavunja vunja viazi, vitavurujika. Umeona vyangu vimetoka vizima vizima, havikuvurujika. Ni vizuri sana, vyapendeza. So yes, karibuni sana kwa pishi langu la leo. Lilikuwa ni viazi vya tamu ama viazi vya kinyamwezi, ama kwa Kiingereza ni sweet potatoes in coconut sauce. Ni viazi vizuri sana vya sukari. Kwa hivyo karibuni sana. Ukipenda video yangu tafadhali share na marafiki, na wao pengine huenda wakapenda recipe zangu wakazijaribu. Mapishi yangu ni rahisi, mepesi, hayana gharama nyingi. Hapa nimetumia sukari, iliki, kachumvi kidogo, viazi vinne vya size, na yes, pishi langu liko tayari. Nazi yangu hapo imekolea vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Na mimi viazi vyangu hapa nitatolea na samaki. Mimi ni mpenzi sana wa samaki. Nitatolea pishi langu la leo la viazi na samaki. So karibuni sana, msiache kunifollow kwenye social media. Pa Facebook natumia Cook with Mamu Miyaj, pia Instagram natumia Mamu Miyaj. Bye bye, see you in my next video.